Huu uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Zamani kulikuwa mama akienda sokoni, akirudi jioni, watoto wanamngojea kwa gate kwa sababu kuna kitu amebeba. Siku hizi mama anakuja amesimama kama miti, hakuna kitu, hakuna mtoto ya kumkaribisha. Kwa hivyo tunataka turudishe uchumi, mama aweke kitu kwa mfuko. Hawa wamama wetu wakipata kitu kwa mfuko, mama ni nguo na kibeti. Wakipata kitu kwa mfuko, mambo ya hii kitambaa ya kanisa wavae siku tu ya ceremony ile ya kanisa. Hizi siku ingine yote waingie town, wawekwe kwa ile kinyungu ikorogwe, wasimame vizuri, kwa sababu hata sisi tunafurahi tukiona mnang'ara, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo, Your Excellency, tunakuomba rais wetu, wewe usisikize ile watu, wewe jipange na hawa mama, tengenezea hawa mama uchumi. Rais wangu, watu ya kutegemea kwa hii Kenya ni hawa, hawa ndio watatusaidia, na tunataka turudishe kama zamani. Wewe ukiwa mzee na uko na mama, bibi yako, rafiki yako, ufanye kama zamani, umpatie 3,000 bila kumuuliza atafanya kazi gani, kwa sababu ya kumpenda. Siku hizi ukipatia mama 1,000 unampangia mpaka change, kwa sababu hakuna pesa ingine kwa hiyo boma. Kwa hivyo sisi tuko hapo, tumekubaliana wamama, si hata mumeona mtu yangu pia Pastor Dorcas, si hata mimi nilikuwa nimejaribu waangalia angalia namna hii, najua lazima upangapanga maneno yako na utafute ile mama, hakuna kelele mingi, si ndio? Na unajua mimi sina shida yangu, ni pastor, hana mahitaji mingi, 3,000 ya nywele ametosheka. Kwa hivyo mimi.